Kwa jina langu naitwa Happiness Brown, nimeokoka na mpenda Yesu. Nina ushuhuda ambao Mungu amenitendea. Nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi fanya chochote ambacho kama wanadamu mnajua. Ilikuwa ni mtu wa kulala, ilikuwa ni mtu wa kubebwa. Maisha yangu yalikuwa ni ya kubebwa, maisha siku zote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku. Na nilikuwa siwezi kuishi bila kunywa dawa. Ndani kwangu nilikuwa na boksi la dawa, kwa maana nikijisikia maumivu mimi nilikuwa nakunywa dawa. Nilikuja hapa, nililetwa na mshirika mwenzangu, jirani yangu, rafiki yangu ambaye alikuwa ni besti yangu, kwamba tunapika na kupakua. Akaniambia twende kwa babangu anaitwa Doni. Nilikuja nikafika hapa.
Umesema alikuwa nani?
Alikuwa ni rafiki yangu sana tu.
Alikuwa rafiki yako. Ehe.
Nilikuwa napika na kupakua naye na kupakua, lakini nilikuwa sijui nyuma pazia.
Mlikuwa mnapika? Ehe.
Alileta hapa nikamkuta babangu Doni, simfahamu wala yeye alikuwa anijui. Nilikuwa nimebebwa na washirika nikalazwa kwenye mkeka, nilikuwa siwezi kutembea wala kukaa. Baba akaniambia naona kuna shida mguu. Nikamwambia ni kweli nilikuwa na shida mguu, mguu wa kushoto ulikuwa umevimba kuanzia kwenye nyonga mpaka chini. Kwa hiyo ikanilazimu nisiweze kutembea. Akaniambia mwanangu, swala dogo sana, nitakushughulikia mpaka utapona. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, toka nimefika alifanyia maombi akapona, na kabla ya kupona aliniambia huo ugonjwa ninaurudisha kwa yule alifanya. Jamani, haikupita hata wiki, hata siku mbili hazikupita. Yule mtesi ambaye alifanyiki ni yule aliyeleta kanisani.
Umesema
Yule aliyenifanyia hichi ndio aliyeleta kanisani.
yani aliyekuloga ndiye aliyekuleta kanisani.
Aliyeniloga ndiye aliyeleta kanisani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Ehe. Kwa hiyo yani
Akikaa hapa ni mkai ni kunanuka hatari. Lakini namshukuru Mungu ameniponya, ni mzima.
Wewe sasa ulijuaje kwamba ndiye yeye amefanya?
Baada baba alianzaga maombi ya kufichua. Akawa naomba fichua, endeni kuomba maombi ya kufichua. Mimi nikaenda kuomba maombi ya kufichua, Mungu amfichue adui yangu. Mbali na yeye kwamba nimeona anaoza, lakini nataka Mungu amfichue. Na kweli Mungu alimfichua, hata mwezi haikuisha akaanza kulopoka mwenyewe kwamba nimroga epi. Nilichukua unyayo wake nikaupeleka, nikaufunga kwenye mfuko, nikaupeleka Mwanza. Kule Mwanza nilipopeleka, nilipeleka kwa mganga kienyeji, lengo lake ni muue. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba nilijua adui yangu ambaye ananifanyia hivi, alinifanya usiku nisilale, alinifanya nisikae.
Kwa hiyo akawa anaongea yeye mwenyewe.
Alikuwa anaongea kwa kinywa chake, na kwamba sio anaongea tu kwa wili, ni umati wa watu wamejaa wanamsikia kwamba mimi nimemroga Happy kwa sababu ninataka nimuue. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniponya. Leo ni mzima, ninatembea, nafanya shughuli zangu kwa sababu ya baba.
Kwa hiyo sasa unafanya kazi.
Vizuri sana, nakimbia ambapo nilikuwa siwezi kukimbia.
Kwa hiyo sasa unakimbia.
Nakimbia maana nilikuwa siwezi kukimbia, sasa hivi nakimbia. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii na kushukuru babangu Alpha Don kwa maombi yako. Na pia nawashukuru washirika wenzangu ambao mmeweza kunisapoti. Hamkuchoka kunibeba, kunipeleka toilet mko mnanipeleka. Na mama pia salamu hizi nimfikie mamangu, maana yeye hakuchoka. Alikuwa ananisaidia kuingiza ndoo ndani, najisaidia ndani ya ndoo kama mtoto mdogo. Mamangu hakujali kwamba ni mtu mzima. Alikuwa anazoa na kwenda kumwaga na kusafisha na kwenda kufanya matumizi ya ile ndoo. Kwa hiyo nimshukuru na Mungu azidi kupa maisha marefu.
Wamama mna mioyo ya mama eti. Kwa hiyo unajisaidia kwenye ndoo kabisa.
Kabisa baba, haja zote unazozijua nilikuwa najisaidia kwenye ndoo. Kwa sababu nilikuwa siwezi kunyanyuka kwenda chooni. Maumivu nilikuwa nasikia ni makali sana. Mguu ukiushika ni kama umeweka jiko. Kwa mama ndo alikuwa ni msaada wangu wa kuniogesha ndani. Tena sio kuogesha, ni kunifuta kama mtoto. Yaani vitu vyote. Namshukuru Mungu.
Sasa hivi umepona.
Baba, namshukuru Mungu nimepona.
Piga Yesu makofi. Unawaambiaje wale ambao wanakutazama na hawaamini?
Niseme wale matomaso ambao hawaamini kwamba yuko Mungu wa manabii. Naomba aamini hicho kitu kwamba yuko Mungu endapo utakao kumwamini, utakao utanyenyekea katika madhabahu ya kweli, utakao utaamini mafuta ya mtumishi Alpha Don. Mungu yupo asiyeshindwa. Mungu yupo ambaye anajibu maombi ya watu kwa papo kwa papo, hasa madhabahu ya Alpha Don. Na pia kuwa makini na rafiki ambaye ulikuwa naye. Usikubali rafiki akawa ni rafiki yako ambaye unashare naye kila kitu, unakaa unapiga naye story, unampa mambo yako ya ndani. Kuwa makini. Mungu awabariki.
Piga Yesu makofi. Aya, asante, Mungu akubariki.
Amina.